Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa vibibi vya unga ngano na sima. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Unga wa ngano vikombe viwili kwenye dishi safi. Tutachukua na unga wa sima pia nao ama unga wa ugali vikombe viwili. Hapa ratio ni nusu bin nusu. Yaani unga wa sima vikombe viwili na unga wa ngano vikombe viwili. Changanya unga wetu vizuri. Tuchanganya unga wetu na unga ngano na unga wa sima. Tutachukua ile sukari yetu kikombe kimoja, tutamimina ndani ya unga. Tutakoroga vizuri, tuchanganye vizuri, changanyike sukari na unga wetu. Baada ya hapo tutachukua ile iliki ya unga, cardamom powder, nusu kijiko cha chai, tutamimina hapo ndani ya unga wetu. Tutachanganya vizuri, uchanganyike nayo iliki na unga ichanganyike pia. Unajua iliki ileta harufu nzuri na ladha kwenye chakula. Sio lazima, lakini ni vizuri kuweka. Tutaweka na ile hamira yetu yeast 1 tablespoon yake, kijiko kimoja chakula. Tutachanganya vizuri pamoja na unga wetu, ile hamira ichanganyike vizuri na unga. Baada hapo tutachukua ile letu jepesi kikombe kimoja, tutamimina ndani ya unga wetu, tuanze kuvuruga unga wetu. Utatumia mchapo wa mkono, kama huna mchapo utatumia mwiko ama kijiko. Tutaanza kukoroga vizuri, tuchanganye unga, tutataka unga wetu uwe mlaini, design ya uji vile. Kama tutachukua tule letu zito kikombe kimoja, tutamimina pia ndani, tutaanza kuvuruga unga wetu. Hadi uwe mchanganyiko laini mwepesi wa size. Sasa hapa haitoshi, tutachukua ile tena tujepesi tena kikombe kimoja lililobaki, ile tujepesi tutamimina hapa ndani. Ndio mchanganyiko wetu uwe size uwe uko sawa sawa sasa. Kwa hivyo tutamimina kikombe kimoja cha tujepesi lililobakia, tutavuruga vizuri unga wetu hadi ulainike uwe mwepesi kama vile uji, yani size ya uji ile texture yake iwe kama uji uji, yani si mzito sana si mwepesi sana, size katikati. Tutaanza kuchapa kupiga unga wetu ulainike, usifanye mavumbo lumps. Tutapiga yani zidi ule unga, maana kila ukipiga ule unga uzidi kuwa laini. Tutapiga kwa muda wa dakika 5 hivi mpaka uwe laini kabisa. So unga wetu tayari huo, baada ya dakika 5 umekuwa very soft, yani umekuwa laini yani. Unaona ule uzito wake kama uji, nataka uwe hivyo uzito wake. Kwa hiyo baada hapo sasa tutaufinika baada ya 1 hour umuke. Sasa unga wetu ushaumuka, mfura kweli kweli huo, baada ya 1 hour uko tayari. Tutautia kijiko tuchanganye tena vizuri, tuvuruge, yani kama tuvuruga. Tuchanganye vizuri. Baada hapo tutabandika frying pan yetu motoni. Frying pan utachukua mafuta ya uto nusu kijiko cha chai, utapaka kwenye frying pan, kisha frying pan imekuwa very hot, imepata moto vizuri. Utateka upawa kipawa kimoja, utamimina kwenye frying pan yetu. Kidogo utatandaza, si lazima kutandaza, kidogo utaanza kutandaza vile. Utafinika hadi kikauke kibibi chetu, kabla kugeuza upande wa pili. Kama muonavyo mwaona. Yaani utafungua uangalie kama haijakauka vizuri, usigeuze, hakikisha imekauka kabisa kwa juu yote imekauka vizuri ndio ugeuze upande wa pili. Sasa baada ya kushakauka utatia mafuta kidogo juu yake. Baada hapo utakigeuza kibibi chetu. Na upande wa pili kiive pia, upande wa pili kiive. Baada ya hapo wenyewe ukiona kimebadilika rangi upande wa pili kishaiva. Ukiona kimebadilika rangi kwa sawa, utakitoa kwenye sahani. Tutaendelea, tutatia mafuta kidogo kwenye frying pan, tutamimina kipawa kimoja. Baada hapo kimbilia haraka haraka ufinike. Ukiacha wazi kitatapakaa, kitakuwa kikubwa sana kibibi chako. Sasa paka hapo kishaiva kibibi chetu, tugeuza upande wa pili. Hakikisha kimeiva vizuri, rangi yake yavutia, utakitoa kibibi chako. Sasa tutamaliza kibibi chetu cha mwisho hicho. Kibibi cha mwisho. Vimetoka vibibi 10, 12 kwa unga nusu kilo, manake vikombe viwili vile ngano, vikombe viwili sima, hiyo ni half kilogram. Kwa hivyo tutageuza upande wa pili tuangalie kama kishabadilika rangi, kishaiva tayari, kimekuwa kala brown. Baada hapo sasa tutakitoa kwenye sahani yetu.
Mpaka hapa vibibi vyetu vya unga wa sima na ngano viko tayari hivyo. Mwenyewe waweza kuandaa kwa nyama yako kavu ya kukaanga ama maharagwe yako ya nazi. Natumai mtapenda mapishi yangu. Bye bye. Thank you so much. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye bye.